Mayele kutetema, wanasema eti Kagera alitetema. Yetu kwa ufeki tumesha wasanukia. Jezi zetu nzuri hataki kusifia sheria ngoi. Hawana adabu.
Hawana adabu. Hawana adabu.
Acheni tuwakele, acheni tuwakele, acheni tuwakele, acheni tuwakele, acheni tuwakele.
Nani hao hawana adabu?
Hawana adabu.
Nani hao?
Waswahili wa Pemba hujuana kwa vilemba, wameshajijua huko waliko. Madunduka FC tunawaambia kukerwa, tutaendelea kuwakera, kukerwa kuko pale pale. Hatuwezi kuwapa nafasi ya kupumua kwa sababu tumedhamiria, sababu tunahitaji kutetea vikombe vyetu vyote na tunahitaji kuleta kombe la CAF hapa nchini Tanzania. Tulishaleta medali ya CAF, bado kombe, na tunaona inawezekana kabisa. Waliowaleta ambao walitufikisha kuchukua medali ya CAF bado wapo, basi jicho lao limewaona ambao wanaweza kuleta kombe hili. Leo ni siku ya furaha, leo tupo kwenye kilele cha wiki ya mwananchi. Kwa hiyo tuko hapa kuhakikisha tupate matokeo tutakayopata, ila lengo huwa ni kuburudika, kuenjoy kwa yale yote ambayo yani kuanza msimu mpya. Kwa hiyo mlivyomaliza msimu na mnapoanza msimu mnakutana, mnazungumza mawili matatu, mnagonga cheers, sio? Kwa hiyo leo ni siku ya kugonga cheers.
Cheers. Cheers.
Sisi hatuna ma stress, hatuna mawazo, watajua wao mateso.
Mateso sasa.
Sasa basi, wacha tu enjoy.
Basi wacha tu enjoy.
Ukipita kwenye peji zao za Instagram wanasema Mayele thank you, kwa maana Mayele ameondoka, na wanafurahi kusikia Mayele ameondoka.
Na sisi tunaongeza thank you, thank you, thank you, thank you very much, kwa sababu sisi hatuna akili kama za wao. Ukae na mchezaji mpaka azeeke hapo aanze kuwa aitwe sijui kijukuu au mpaka astafie hapo Kwamba ulishaambiwa kwamba kuna tuzo ya kustafia kwenye klabu, yani umeanza mpaka unamaliza unastafia pale, basi ukapewa tuzo. Hakuna kitu kama hicho. Mchezaji mzuri ni yule anayepata changamoto mbalimbali. Mimi nimeshakwambia password ya mafanikio ya klabu ya Yanga ipo kwa viongozi wetu wa Yanga. Kwa hiyo wao ndio wanajua kabisa pengo la Fiston Kalala Mayele atakaa nani, na hata kama wewe mmeng'ang'ania na hiyo sijui kuna thank you sijui nini. Haya, umeshasikia leo kuna surprise au madunduka wanaposhangilia. Kennedy Musonda walisema wakati analetwa walisema amesajiliwa sijui wamesajili mikimbio.
Mikimbio eti mikimbio eti.
Hiyo mikimbio ikaja kambonda nani?
Azam.
Lamba lamba tena kwenye fainali, mechi muhimu, na Mayele alikuwa hayupo siku hiyo, lakini tukabeba nini?
Ya kuwepo.
Kombe.
Kombe.
Sasa uje tuambie eti sisi tunategemea mchezaji mmoja? Hapana. Kila mchezaji tunampenda, tunamkubali katika nafasi yake. Yaani yule unapomwona Kibwana Shomari, mtoto mdogo lakini ana akili nyingi kuliko hata Magoa Manchester United.
Yes, sema baba sema.
Kwa hiyo mimi wakati kina Kibwana wanaletwa wakasema oh, wamesajili mabeki wafupi, sijui wafupi nini, lakini yule pale mpaka leo wamekaa yakika yanaomba Kibwana aondoke. Nawaambiaje Bakola?